Nyuma yangu ni maandamano katika mahafali ya chuo cha DIT kampasi ya Miunga. Ni zaidi ya vijana 80 waliohitimu mafunzo ya ufundi katika programu iliyoandaliwa na ofisi ya Waziri Mkuu ya kuwarasimisha vijana katika fani mbalimbali ikiwemo kuwapatia kozi za ufundi.
Hii ni sisi kama Miunga Campus tunasema ni mahafali ya pili, ingawaje inatambulika kama ni mahafali ya 16 ya DIT. Tunao jumla ya wahitimu 98. Hapo kwenye baadhi ya kozi pia tunatoa kozi fupi fupi. Tulipata udhamini wa ofisi ya Waziri Mkuu ambapo tulifundisha vijana 86 katika kozi fupi fani ya fundi bomba, lakini kozi fupi fani ya umeme wa majumbani. Lakini kwenye kozi hizi ndefu ambao wanahitimu sasa hivi ni jumla ya wanafunzi 12, wanafunzi 6 wakiwa fani ya TEHAMA na wanafunzi 6 wengine wakiwa na fani ya ufundi bomba. Hawa 86 waliobaki tunawaita wanagenzi ambao wao ni jumla ya ni katika fani za ufundi wa umeme pamoja na ufundi bomba.
Naitwa Deograus Alex Nyumba, nimetokea mkoa wa Songwe, wilaya ya Mbozi, nasoma DIT Miunga Campus. Nimejifunza vitu vingi vingi sana. Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim kwa hii fani aliyotupatia. Ni vijana wengi sana ambao tunamshukuru kulingana kwamba vijana tumeiva tu tayari ile akili ya kusema kujiajiri imekuwa kwetu na sio kwamba kwa ajili ya kulingana na kwamba tayari tumepata kazi, tumepata fani na tayari tunaweza kujitegemea kitani na sio kutegemea tena.
Jina naitwa Daniel Shadraka, ni mzaliwa wa Sumbawanga. Kabla sijafika hapa kujifunza hii short course ya ufundi umeme, nilikuwa mkulima tu wa kawaida ambaye nilikuwa najishughulisha na masuala ya kilimo. Waziri Mkuu na ofisi yake pamoja na uongozi mzima tunakushukuru kwa sababu umetupa hii nafasi, tumepata ujuzi, tumepata maarifa pia. Tunakushukuru sana, tunatamani na wengine waendelee kuipata hii fursa kwa sababu.
Nikiripoti kutoka hapa katika chuo cha DIT kampasi ya Miunga wilayani Momba mkoani Songwe. Mimi ni Dickson Kapungu wa Global TV.